Naam, karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, na Ann Wangechi ndiye mwenzangu kwa upande wa lugha ya ishara. Na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ameagiza msako dhidi ya magenge ya wahuni kote nchini ambao wamekuwa wakiwasumbua wananchi. Aidha, Kanja amesema tayari polisi wamewatia mbaroni washukiwa kadhaa waliovamia mkutano kanisani hapa jijini Nairobi, huku msako wa kuwakamata washukiwa wengine ukiendelea. Alikuwa akizungumza katika kituo cha polisi cha Kiamumbi katika kaunti ya Kiambu.
Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja leo aliungana na mbunge wa Kiambu mjini John Mashua Waithaka pamoja na wakazi wa eneo hilo katika kufungua afisi kwenye kituo cha polisi cha Kiamumbi kilichojengwa kupitia hazina ya NGCDF.
And I think Mwananchi now has become very smart. They have realized that without security, you cannot thrive, you cannot do your business, and you cannot have peace of mind. So we are changing the narrative to make sure that these police people are your friends. We have Nyumba Kumi who go out there, advise our Wanjiku, tell them that we need the police because they are the ones who make sure that there is peace and there is security.
Na ni mimi najivunia police station ya Kiamumbi kwa sababu wamenilinda hapa.
Kanja alichukua fursa ya hafla hiyo kuamuru msako mkali dhidi ya magenge ya wahuni wanaohangaisha wananchi. Kanja alisema magenge hayo yatakabiliwa ipasavyo.
Criminals are dealt with individually as individual criminals, not as group of criminals. No. So all criminals must stand on their own before a court of law and answer to their criminal activities.
Na ni nyinyi watu wa sehemu hii, you've decided to work very closely na polisi wetu. Nataka kuwapa pongole zangu nyinyi wote kwa kufanya kazi na polisi.
And mine is to urge you to please keep up that good spirit, and if there is that good relationship, then even policing itakuwa rahisi sana. Once kuna security, we are talking about, Mheshimiwa talking about the opening of the roads. If there will be insecurity, then we will not be able to enjoy hata hizo barabara, sio?
As we mark the opening of this police station today, it is a true testament that there is very good relationship between the community of Kiamumbi and the police officers. There's a saying which says, if you want to go far, we go together. But if you want to go fast, you go.
Na kuhusiana na mashambulizi katika kanisa moja jijini Nairobi, alisema kwamba washukiwa kadhaa tayari wametiwa mbaroni, akiwaonya wanaofadhili magenge hayo kuwa chuma chao kimotoni.
You are not going to get any space to carry out your heinous activities. Going forward, you are going to see many more arrests for those who are involved in that church, those criminal activities in that particular church.
Thank you, sir. Amezitaka asasi za kiusalama kushirikiana katika kukabiliana na magenge hayo.
To ensure that the community and the police works together, because police can only be successful while working with the community. Why? Because security is a shared responsibility.